Tumalizie, muda ni mchache, muda umekutupa, tunaweza tukakupandua tukaweka. Ehe. Kibwagizo kuna nini leo?
Nachosikitisha nazungukwa. Leo bwana Kibwagizo tuna stori za nje ya kombe la dunia. Yaani kwenye kombe la dunia tunaona mechi dakika 90. Huku nje kuna maisha mengine yanaendelea ambayo leo ndo tunayatazama. Bwana, kombe la dunia kuna vitu vingi vinaendelea, lakini huku nje miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa vimekuwa chachu ya mashindano ni familia. Marafiki, washikaji wanaowatembelea wachezaji ndio wamekuwa sehemu ya kuwatuliza wachezaji kihisia.
Okay.
Watu ambao Yesu wanatembelewa na wanawake wao, watoto, marafiki, wamekuwa sehemu ya kuwa emotional anchor ambao kiuhalisia wanawafanya wachezaji wapate utulivu nje ya dakika 90 ambazo zinakuwa zimejaa pressure.
Nice.
Hilo la kwanza. La pili ni ushindani uliopo kwenye safari. Jana hapa nilikutolea mfano wa mataifa 10 yanayosafiri umbali mrefu ama yamesafiri umbali mrefu kwenye mashindano. Sasa kombe la dunia hili limekuwa noticed na hicho kitu. Wachezaji wanasafiri sana umbali mrefu, wakati mwingine ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea off the pitch, lakini ni vitu ambavyo vimekuwa na impact kwenye mchezo. Jambo la kuvutia tu ni kwamba washiriki wa kombe la dunia hawalalamiki. Lakini jambo la tatu, sasa hivi bwana, mafizio wamegeuka kuwa kitu muhimu sana.
Okay.
Sasa hivi hakuna watu muhimu kama hao. Unaambiwa kuna muda timu bora ni mazoezi yawe machache kuliko muda wa kurecover, kwa sababu wachezaji wanasafiri umbali mrefu kucheza dakika 90. Kwa hivyo imegeuka kuwa wale mafizio therapist ndio wamegeuka kuwa kitu muhimu kwenye timu kama makocha wengine wanavyokuwa watu muhimu. Sasa hivi wachezaji wanatumia muda mwingi kurecover kwa sababu ya hiyo wanasafiri umbali mrefu kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo mechi ijayo acheze akiwa yuko fresh, inabidi apate recovery nzuri. Kwa hiyo ni hao ma physiotherapist ndio wanachukua hilo jukumu.
Sawa sawa.
Lakini ukiachana na hao, kuna kundi jingine la watu wamegeuka watu muhimu, wanaitwa market managers. Hawa ni watunza vifaa. Sasa kwenye kombe la dunia tunapoona wachezaji kabla hawajafika uwanjani, huwa tunaletewaga picha, tunaona ndani vyumbani pashapendeza, jezi zimepangwa, viatu, sandals, nini hizo open shoes. Bwana, market managers ndo wanaoandaa vile vitu, na unaambiwa inahitaji warudie rudie kukagua kila details kabla timu hazijafika uwanjani.
Oh.
Kwa hiyo wao wanaondoka kambini mapema kuenda uwanjani mapema kabla ya timu kuhakikisha jezi, size ya jezi ya mchezaji, viatu, kila kitu kimepangiliwa inavyotakiwa. Na kabla ya timu haijafika wanapaswa kurudia kuangalia usahihi wa vile vitu walivyovipangilia ndio vinavyotakiwa. Messi hakupata kadi yoyote.
Mambo ni hatari kweli kweli.
Ila mchezaji wa Marekani wanaoandaa mashindano, mchezaji wao kapata kadi nyekundu.
Sasa angefanya hivyo Cristiano. Angefanya hivyo Cristiano angepoa hata nne, kapumzika kabisa all the tournament. Asubuhi njema, tunashukuru. Ijumaa leo tunaenda kupata sehemu mbili tatu, baridi moto, biriani kwa wingi, si ndivyo?
Ngoja leo nikuchanje.
Ngorongoro hii hapa. Asubuhi njema, nashukuru kwa wewe ulikuwa nasi kuanzia saa 12 mpaka hivi sasa saa 2 dakika 59. Nikutakie Ijumaa njema, kafanya iliyo mema, lakini pia usisahau kutazama mpira ili Jumatatu tuwe pamoja hapa kwenye Bao la Asubuhi.
Tupate kwa Airwaves za 89.7.